Kuu za jiji la Nairobi zilifungwa kwa vizuizi vya polisi mapema leo na kusababisha suitafahamu miongoni mwa wasafiri. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Kagwango, jiji kuu la Nairobi na viunga vyake alikuweza kufikiwa na maelfu ya wasafiri na kusababisha ucheleweshaji mkubwa na kero kwao.
Licha ya amri ya mahakama iliyokataza wazi kuwekewa vizuizi kabla ya maandamano ya Jumatatu, polisi walitangulia kufunga barabara kuu za kuelekea katikati ya jiji la Nairobi na kusababisha sitofahamu si haba ya usafiri.
Merry Christmas, never hear new.
Sehemu ya barabara ya Thika Roysambu, Kasarani na Guru Nanak, barabara ya Mombasa kwenye mizunguko ya GM na Bunyala zilikuwa miongoni mwa barabara zilizoathiriwa zaidi na vizuizi vya asubuhi mapema, huku wasafiri katika barabara ya Kangundo wakisimamishwa eneo la Njeru karibu na kituo cha Mama Lucy na Donholm. Wale waliokuwa kwenye barabara ya Waiyaki walikumbana na matatizo kama hayo kati ya Kangemi na Museum Hill. Kufuatia hatua ya polisi kufunga barabara katika kituo cha polisi cha Kabete, mabasi na magari ya kibinafsi yaliyokuwa yakisafiri maeneo ya mbali yaliegeshwa kando ya barabara ya Waiyaki na kuwalazimu baadhi yao kutafuta njia mbadala.
Nyinyi watu wakubwa mnajificha mkituangalia.
Wananchi wengi walikuwa wamekwama na kushindwa kufika katika maeneo yao ya kazi kutokana na msongamano wa magari ulioziba barabara kuu za kuingia na kutoka nje ya jiji.
Polisi wamefunga barabara zote, so hata hakuna kazi, hatujaenda kazi. So tunashangaa uchumi imetufinya na hakuna chakula, bado wametufungia kazi, barabara hatuwezi enda kazi.
Uchumi iko chini, kila kitu iko chini. Bypass saizi hakuna gari inapita. Sisi vijana wa kujaza gari pale ground, hakuna kitu tumepata leo. Vijana wangu wa ground wa kuchukua takataka, zile vitu wanaokota ni hizi.
Vizuizi vilizuia magari ya watu binafsi na ya umma kuingia katikati ya jiji, licha ya msisitizo wa serikali kwamba Julai 7 itakuwa siku ya kawaida ya biashara.
Serikali, sisi serikali kitu itatufanyia ni itutimizie kitu tunahitaji. Itutimizie, isikie wito wetu na itutimizie kitu tunahitaji. Kama haitaki tuendelee na maandamano.
Kutokana na maandamano ya vijana kupinga ukatili wa polisi, ufisadi na mdororo wa kiuchumi, mamia ya biashara ziliharibiwa huku uporaji, umwagaji damu ukiendelea.
Vizuizi hivi katika barabara kuu za Nairobi na viungani mwake viliathiri wananchi wa kawaida pamoja na magari ya umma na yale ya kibinafsi, huku wananchi wakilazimika kutafuta njia mbadala kutoka sehemu moja hadi nyingine. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.
Mtazamaji, tuangazie mengine.